Katika mwendelezo wa kampeni za Chama cha Ukombozi wa Umma CHAUMMA mkoani Rukwa, katika kata ya Kabwe na baadaye kata ya Kirando zilizopo wilayani Nkasi, ambayo ni maeneo ya mpakani mwa nchi ya demokrasia ya Kongo, mgombea urais Salum Mwalimu ameahidi kufungua soko la kibiashara ili kufungua fursa za kiuchumi.
Ondoa ukiritimba Kirando, acha Wakongomani waje Kirando, wachukue bidhaa, warudishe Kongo, utengeneze vijana hapa matajiri. Tengeneza Kariakoo ndogo hapa. Soko ni kubwa hilo. Hilo soko la Kongo ni kubwa kweli kweli. Linaweza kabisa kujitosheleza. Na wala hutoiumiza Kariakoo. Kariakoo bado inahitajika na nchi nyingine kibao.
Kirando iwe lango, tutengeneze biashara ya mnada ingalau mara moja kwa mwezi, ambayo watu wa Kongo watakuja kununua bidhaa katika maeneo ambayo tumekubaliana.
Chama cha Ukombozi wa Umma kinajinasibu kwenda kuongeza fursa za ajira kwa vijana sambamba na kukabiliana na umaskini wa kipato kwa wananchi.
Lini tutaondokana na umaskini wa kipato kama sera zetu bado zitakuwa za kishamba? Soko hilo hapo, lakini tuna ukiritimba kibao.
Wako watu wanajaribu kufanya propaganda nyepesi nyepesi, eti oh, unajua CHAUMMA imeshiriki uchaguzi inauhalalisha. Aliyekuambia taifa hili lina sheria inayosema lazima mgombea apate asilimia ngapi ya kura nani?
Wananchi waliojitokeza kuhudhuria mikutano ya kampeni wamebainisha ombi lao kwa viongozi watakaochagua katika uchaguzi mkuu ujao.
Hospitali imekuwa ni changamoto kina mama wajawazito na watoto na wazee pia. Hawana msaada, bila pesa hamna kinachoendelea.
Tunaumia na njaa kwa sababu ya tembo.
Chama cha Ukombozi wa Umma kinaendelea na kampeni za kunadi sera kwa wananchi, ikiwa ni hatua ya kuomba ridhaa ya kupigiwa kura katika uchaguzi mkuu ujao. Emmanuel Kalemba, Azam News, Rukwa.